Ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na ningependa kukukaribisha tena katika mfululizo wa simulizi zetu tukiwa katika sehemu ya 13. Basi endelea kusubscribe na kufuatana na sisi ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia mfululizo mzuri kabisa wa simulizi zetu. Na leo tutaendelea pale ambapo tuliishia katika sehemu iliyopita ambapo Rosemary akiwa nchini Kenya saluni akipambwa kwa ajili ya ndoa. Mimi hapa niliweza kupigiwa simu na watu waliokuwa wamemkamata mama yake mzazi na waliniambia kwamba hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita, na hii ilikuwa ni simulizi ama ilikuwa ni maelezo ambayo alikuwa anayatoa mtuhumiwa ambaye alikamatwa na polisi akiwa kama mshenga aliyelipwa kwa ajili ya kuweza kufanikisha huu utapeli ambao Rosemary alikuwa ameufanya. Na hii pia ni simulizi ambayo anapatiwa mwanadada mwenye jinsia mbili ili kuweza kufahamu kwa nini Brighton amekuwa na akili ambazo zimechanganyikiwa kama ambavyo yuko sasa hivi. Sasa tuendelee ambapo jamaa anaendelea kutoa maelezo kule polisi. Wale jamaa waliniambia kwamba nimwambie Rosie anatakiwa kurudi haraka sana nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa na mwanaume ambaye ni mzee Michael. Tena walikuwa wameniambia kwamba nimweleze ni amri na sio ombi. Yaani lazima afanye hivyo kwa ajili ya kuokoa maisha yake yeye pamoja na mama yake. Mimi nililazimishwa tu kufanya hivyo na watu ambao mama yake Rosie alikuwa akifanya nao biashara ya utapeli. Lakini wakati huo mimi vile vile walikuwa wameteka familia yangu kwa sababu waliamini mimi ndio ambaye pekee naweza kumfanya Rosie kufanya hiyo kazi kwa Rosie na kazi yao kwa kumshawishi. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana kwamba mara nyingi sana Rosie alikuwa karibu sana na mimi kama kaka yake yani. Kwa hiyo ilikuwa inabidi tu mimi niweze kufanya hivyo ili wao ambavyo nifanye vile ambavyo wao wanataka, na walivyokuwa wanataka ndio hivyo, na walikuwa wanahitaji kabisa nifanye hivyo, bila hivyo wangeangamiza familia yangu. Lakini sasa wakati huo huo pia nilikuwa nafahamu kabisa kwamba Rosie alikuwa nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa na mwanaume ambaye alikuwa ni chaguo lake yeye mwenyewe. Baada ya kumpatia tu hizo taarifa Rosie kuhusiana na kutekwa kwa mama yake ili kuweza kumuokoa yeye, anatakiwa kufunga ndoa na huyu mwanaume ambaye ni mzee Michael. Rosie ilibidi kuweza kughairisha kila kitu. Aliamua kuacha mapenzi yake kule na kweli na mwanaume ambaye yeye mwenyewe alikuwa akimpenda, mwanaume ambaye ni chaguo lake. Aliamua kuachana naye na kisha kuchagua njia nyingine ya kuweza kusaidia maisha ya mama yake, kwa sababu hata utapeli ambao mama yake alikuwa akiufanya, lengo lilikuwa ni kusaidia maisha ya binti yake ambaye ndio huyo Rosie, ili angalau tu aweze kupata elimu. Ingawa binti yake aliwahi kumzuia mara nyingi sana kuhusiana na hizo biashara ambazo alikuwa akijihusisha nazo, lakini mara nyingi sana amewahi kutamka kwamba mama yake kuacha biashara kwa ajili ya usalama wa maisha yake. Alikuwa anamwambia, lakini mama yake hataki. Lakini mama huyo hakuwahi kuacha, zaidi tu alibakia kumwambia binti yake kwamba atakuja kuacha, lakini haachi. Sasa Rosie alivyorudi kutokea nchini Kenya akiwa tayari ndani ya gauni la harusi, tena kwa usafiri wa ndege maalum kabisa ilikuwa imemfuata huko huko Kenya, pesa ambazo zilitumika kwa gharama zote hizo alilipa mzee Michael kwa kila kitu. Rosie alikuwa na mahusiano na kijana mmoja pia anaitwa Brighton, na huyu kijana ni mtoto wa mzee Michael. Lakini wakati huo alikuwa pia akitoka na mzee Michael bila kufahamu kwamba ni baba na mwanae. Hakujua hayo. Sasa mwanaume ambaye alikuwa anategemea kuishi naye kama mke wake maisha yake yote, kumbe ndio mkwe wake. Rosie kipindi hiko chote yeye alikuwa tu anasoma zake chuo nchini Tanzania. Mchumba wake huyo ambaye ni Brighton yeye alikuwa anasoma zake huko nchini Kenya. Lakini kwa mzee Michael, Rosie alikuwa anachukua tu pesa ambazo zilikuwa zinamwezesha yeye kuweza kuishi maisha vizuri kule chuoni kutokana na maisha duni ambayo alikuwa akiishi. Akajikuta sasa analazimika kuwa na mwanaume huyo ambaye alikuwa mkubwa umri, yani umri ulikuwa ni mkubwa kama babake mzazi. Kwa hiyo hata kile kipindi ambacho Rosie alitoka Kenya kurudi Tanzania kwa ajili ya ndoa ya lazima na mzee Michael, yeye aliamini kwamba mzee Michael pengine ndo amefanya yote hayo ili Rosie aweze kukubali kufunga ndoa, kwa sababu mara nyingi sana mzee Michael aliwahi kumtaka Rosie akubali kufunga ndoa pamoja na yeye, lakini Rosie haikukubali kabisa. Alikataa akidai kwamba umri hauendani. Kwa Rosie aliamini pengine ni mipango tu ya mzee Michael kumpata yeye kinguvu. Lakini alipofika uwanja wa ndege sasa, alipokelewa na gari maalum ambayo ilikuwa inatakiwa kumpeleka moja kwa moja ukumbini kwa ajili ya ndoa. Sasa wakati wakiwa ndani ya gari, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilienda kumpokea Rosie ili kuweza kumpeleka kufunga ndoa na mwanaume mwingine huyo. Make hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya mimi kuweza kuachiwa familia yangu na kuwa huru.
Sasa ndani ya gari alokuwemo Rosie kwa ajili ya kupelekwa sehemu husika ya ndoa, alishangaa kumuona mmoja kati ya wafanyakazi waliokuwa karibu sana na mzee Michael, bosi ambaye alikuwa anamiliki kampuni yake mwenyewe. Mfanyakazi huyo alianza kuzungumza maneno haya: najua unashtuka sana kuniona, pengine hata unanishangaa sana mimi, lakini ukweli ambao unataka kufahamu ndio huu hapa. Mzee Michael ambaye unaenda kuolewa naye hivi sasa hafahamu chochote kuhusiana na mchezo huu. Yaani hajui lolote kabisa, hivyo hutakiwi kuharibu kitu chochote wala hutakiwi kumweleza yeyote jambo hili. Mzee Michael ni mtu mwenye pesa sana. Kampuni yake anayomiliki anaweza kutengeneza pesa nyingi sana kwa siku. Lakini udhaifu wake ni wewe hapo. Mara nyingi sana umekuwa akinishirikisha mambo yake hasa kuhusu wewe, jinsi ambavyo anakupenda, lakini wewe huoneshi kuwa serious. Kwa hiyo mimi nilimwahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya ndoa na swala zima la kumuunganisha kwako wewe na yeye mpaka muweze kufunga ndoa. Nilimtaka niachie mimi hili swala. Afu alifurahi sana kusikia hivyo, unajua. Kwa hivyo mimi nilimwambia naweza kukushawishi wewe ukampenda na ukakubali kufunga naye ndoa na ukaishi kama mke wake. Lakini yote hii ni mipango tu. Tena ni mipango ya kaka yangu mimi. Hiki ni kisasi cha kaka yangu mimi kwa sababu ya pesa za mzee Michael. Aliwahi kumchukua mke wa kakaangu na kumfanya kuwa mke wake. Alimwacha kakaangu katika wakati mgumu sana. Alichukua mwanamke wa kaka yangu kipenzi cha moyo wake. Mpaka kakaangu alifikia hatua kutaka kujimaliza yeye mwenyewe kutokana na maumivu ya mapenzi alikuwa akiyapitia. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa ni msomi na nilikuwa na uchungu sana na ndugu yangu, kwa sababu kakaangu yeye ndiye mtu pekee ambaye alikuwa ananisomesha mimi kuanzia elimu ya mwanzo mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo pengine kukosa kwake pesa hata mimi kwa sehemu nilichangia. Make alitumia pesa zake nyingi sana na muda wake mwingi sana kunipigania mimi ili niweze kusoma. Kwa niliamua kuingia katika jukumu la kulipiza kisasi cha kaka yangu, na njia pekee ya kuweza kukamilisha kisasi hiki niliona ni kuwa karibu na mzee Michael. Kwa sababu bahati nzuri nilifanikiwa kuomba nafasi ya kazi kwenye kampuni yake ya mzee Michael, na alipitia vyeti vyangu akapenda na kunipatia nafasi ya kazi katika kampuni yake. Tena siku hadi siku alikuwa anazidi sana kuvutiwa na utendaji wangu wa kazi. Akaanza kunihusisha mambo yake binafsi. Hatimaye nikawa karibu yake. Alinipenda sana na kunifanya niwe mshauri wake na mtu wa karibu zaidi yake. Sasa ndo wakati wa mimi kuweza kukamilisha kisasi changu, kwa sababu tangu hapo aliharibu kabisa maisha ya kakaangu na kusababisha kakaangu kuingia mazima katika genge la kihuni. Hivyo unatakiwa kutusaidia kukamilisha kisasi hiki. Utafunga ndoa na mzee Michael, unatakiwa kuishi naye kwa upendo wote, hatakiwi kutambua ukweli ambao upo. Chochote ambacho utakuwa unatakiwa kukifanya, basi mimi ndiye nitakuwa na kuongoza wewe. Bila mimi kukuruhusu kufanya, basi hutakiwi kufanya chochote. Ikitokea shida yoyote nijuze mimi, nitakuelekeza cha kufanya. Mimi ndo director mzima wa mpango huu. Ndani ya mwaka inatakiwa mali zote za yule mzee ziweze zimilikiwe na wewe hapo. Kisha tutagawana nusu kwa nusu. Sisi tutachukua nusu, lakini pia wewe na mama yako mtachukua nusu ya mali za mzee huyo Michael. Na watoto wake wote inatakiwa wapoteze maisha. Lakini kesi sikupate wewe wala mimi. Lawama zitabakia kwa wao wenyewe na marehemu. Baada ya Rosie kuambiwa habari hizo, basi alichoka hoi, kwa sababu yeye alijua kwamba pengine mzee Michael ndo amefanya ule mchezo kwa sababu ya upendo, lakini kumbe mzee Michael mwenyewe alikuwa hajui kitu chochote. Tena wakati huo bado Rosie alikuwa hajatambua kwamba mwanaume ambaye alikuwa anataka kuolewa naye nchini Kenya ambaye ni Brighton anayempenda kwa dhati ni mtoto wa mzee Michael, ambaye pengine anatakiwa kuolewa naye ili kwa ajili tu ya kazi maalum, ingawa kabla walikuwa wanatoka kimapenzi pamoja na huyo mzee bwana. Basi ili kuweza kufuatilia zaidi tena kwa mtiririko mzuri simulizi, endelea kusubscribe hapo na kusisitiza tu kabla sijaenda mbele zaidi, kwa sababu simulizi yetu bwana ni pambe na ndo kwanza mambo yanaanza, yani mambo mabichi kabisa. Kwa hiyo endelea kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Sasa tuendelee. Mpaka hapo Rosemary ilibidi kuuliza swali. Kwa nini sasa mmemshikilia mama yangu? Yeye anahusika vipi katika hili jambo mpaka mmemshikilia yeye, na kama anakataa, mimi nakataa kufanya hivyo ama hii kazi yenu, ni nini mtafanya?
Baada ya Rosemary kuyasema hayo, jamaa ambaye alikuwa ni dereva wa mzee Michael ambaye ndiye alikuwa anataka kulipiza kisasi cha kaka yake kupitia bosi wake ambaye ni mzee Michael, alimwambia Rosie kwamba mama yako ameingia kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni udhaifu wako wewe. Yule ndo mtu pekee ambaye unayempenda katika dunia hii. Hivyo kupitia yeye basi ni lazima utafanya vyema kazi yetu. Na sababu ya pili ni kwamba mama yako anahusika kuingiza hasara kubwa sana kwa kaka yangu. Kuna mzigo mkubwa sana wa kaka umepotea kwa uzembe wake. Kwa hiyo kashikiliwa mpaka wewe utakapoifanya kazi hii, na kama utashindwa kuifanya kazi hii basi kinachofuatia mama yako atakufa. Lakini hata wewe pia utakufa. Vile vile familia ya huyo rafiki yako itapotezwa vile vile. Hivyo ni lazima ukaifanye kazi na utafute kile ambacho nitakuelekeza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka Rosemary kuweza kukubali kufunga ndoa na mzee Michael, kisha kuachana na mchumbake Brighton. Alifanya hivyo kwa ajili ya maisha ya mama yake. Mshenga ambaye alikuwa anatoa maelezo pale polisi alimaliza hivyo na aliongea huo ukweli. Nikawa nimeshatambua sasa ukweli wote kuhusiana na Rosemary kwa sababu ya yote hayo ambayo ameyafanya. Nilimuuliza polisi cha kufanya, kitu ambacho aliniambia askari huyo. Aliniambia kwanza inatakiwa tumkamate huyo ambaye ndiye msimamizi mzima wa hili jambo. Dereva wa mzee Michael, inabidi tumkamate kwanza. Huyo ndiye atakuwa mtu wa kumaliza jambo hili. Mshenga alihifadhiwa kituoni. Tukatoka sasa na askari polisi watatu kuweza kuelekea ofisini kwa mzee Michael ili tukamchukue dereva wake ambaye yeye ndiye alionekana kinara mkuu wa mambo yote haya. Mtazamaji, niendelee tu kukukumbusha kwamba hii ni maelezo ambayo anapatiwa Jike Dume ambaye anapendwa na Mr. Brighton, ambaye Brighton yeye tayari kichwa chake kishavurugika, maisha yake yashavurugika, amekuwa kama chizi chizi kutokana na matatizo aliyopitia. Kwa hiyo huyu ni rafiki wa Brighton ambaye anampatia mkasa mzima huyu mwanadada Jike Dume Irene ili aweze kujua ni namna gani wanaweza kushirikiana na huyu Amos ambaye ni rafiki wa Brighton kuweza kumsaidia Brighton. Basi tuendelee. Tulifika kufanya haraka kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, lakini kabla hata hatujatoka kituo cha polisi nilipata simu kutoka kwa mzee Michael mwenyewe. Amos, kuna tatizo limejitokeza upande wa Brian. Brian amepoteza maisha hapa nyumbani, hapa tuko hospitali. Baada ya kupokea taarifa hii kutoka kwa mzee Michael mwenyewe, kiukweli nilishtuka sana kwa taarifa hiyo, kwa sababu ilikuwa ni haraka kupata taarifa hizo za kifo cha Brian kuliko nilivyokuwa nategemea mimi. Yaani nilijikuta mpaka nakosa hata kitu cha kuweza kuzungumza. Tatizo nini? Ili hali mara ya mwisho kabisa taarifa ambazo nilipokea ni kwamba yuko kituo cha polisi kwa tuhuma za kujaribu kumbaka mke wako. Sasa hivi tena mnaletea taarifa za kifo mzee, imekuwaje? Mzee Michael kanambia, Amos, hata mimi pia sielewi kabisa mambo haya. Yaani kitu ambacho nahitaji, hebu njoo kwanza hapa, labda nitajua cha kufanya. Sielewi kabisa. Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Brian aliumwa ghafla akiwa mahabusu, kufikishwa hospitali, akawa amepoteza maisha. Hizo ndizo taarifa ambazo nilizipata kutoka kwa mzee Michael. Ilibidi kuweza kuailisha kila kitu, kisha tukaelekea kwanza maeneo hospitalini ambapo mwili wa Brian ulikuwepo huko. Askari polisi, kwa kuwa bado ndiye alikuwa zamu siku hiyo, aliniambia kwamba mimi nitangulie, yeye angekuja baadaye, lakini alinishauri kwamba pindi nikifika huko hospitali basi nihakikishe kwamba mwili hautolewi bila uchunguzi wa kina mpaka ijulikane chanzo halisi cha kifo cha kijana huyo ambaye ni Brian, kwa sababu tayari tulihisi huenda zoezi hilo limeanza kufanyika sasa rasmi. Safari yangu kuelekea hospitalini alikokuwa marehemu Brian kabla nilivyokuwa nimeelekezwa na mzee Michael ilianza haraka iwezekanavyo kwa kutumia usafiri wa bodaboda. Ilinichukua muda mfupi tu kuweza kufika maeneo hayo ya hospitalini. Kweli nilikuta Brian ambaye niliachana naye kwa muda mfupi tayari ameshapoteza maisha yake, yani hata sikuweza kuamini kabisa. Ilibidi niweze kumtafuta Brighton kwa ajili ya kumpatia taarifa hizo za msiba kuhusiana na huyo ndugu yake. Jitahidi ufike Brighton, kuna tatizo kubwa sana kuhusiana na familia yenu. Bora ufike haraka sana tuone tunawezaje kusimama kwa ajili ya kuhakikisha na kwamba Tunatengeneza mambo yakae sawa. Kinyume na hivyo, kila kitu kitaisha ndugu yangu. Huyu mwanamke Rosie sio mwema kabisa. Anatumiwa na watu kutokomeza familia yako. Hakikisha kama inawezekana basi sitisha kila kitu huko kwanza. Rejea nchini Tanzania mara moja. Ilibidi kuweza kumpatia taarifa hizo Brighton, ingawa sikumueleza kiundani zaidi, lakini nilimtaka tu kuweza kurejea haraka kabla hata ya mwili wa ndugu yake kuweza kuzikwa. Baada ya kumaliza kuzungumza na Brighton, mimi nilirejea hospitali kuweza kuzungumza na mzee Michael. Nilijaribu kumshauri mzee Michael mwili wa kijana wake uchunguzwe kwanza kabla ya mambo mengine yote. Lakini mzee Michael hakuonesha utayari wa jambo hilo la mwili kuweza kuchunguzwa. Jibu ambalo aliweza kunipatia mimi, nilichoka kabisa wala sikutegemea. Amos, sio sababu ya kuendelea kuteketeza pesa zangu tena kwa litoto lijinga hili. Linakubali kufa kijinga kwa tamaa. Anathubutu kujaribu kutaka kumbaka mama yake kabisa kwa tamaa zake. Alafu eti anajiamulia tu kujiua mwenyewe. Mimi nikamwambia, mzee, unasemaje amejiua mwenyewe ili hali alikuwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi? Jambo hili linaingiaje akilini kwako? Mzee wangu, lazima kuna mchezo hapa unaendelea. Tufanye uchunguzi kwanza mzee. Nilijaribu kumshauri mzee Michael, wakati huo pembeni akiwepo Rosemary ambaye ni mke wake. Tena Rosemary alionekana akiwa amelia kweli kweli. Yaani mpaka macho yake yalionekana kuwa mekundu kupita maelezo. Sijui hata alipaka kitu gani. Mzee Michael aligoma kufanya kitu chochote kile. Alichoamini ni kwamba kweli Brian alikuwa anataka kumbaka mke wake ambaye ni Rosie. Hatimaye kwa aibu ameamua kujiua yeye mwenyewe. Mzee Michael alichukua mwili kwa ajili ya taratibu za maziko. Alimtafuta Brighton na kumweleza kilichoendelea, na kauli ambayo Brighton aliniambia ni kwamba Amos, acha wamzike, lakini kama nitarudi mimi akiwa amezikwa, nitafukua mwili wa ndugu yangu na kesi hiyo nitaisimamia mimi mwenyewe mpaka nihakikishe ukweli unapatikana, kwa sababu kifo cha Brighton kimenikumbusha kifo cha marehemu mama yangu vile vile. Mama yangu alipoteza maisha yake hospitali kwa kuchomwa sindano na kimada wa mzee Michael. Lakini Michael alizima kesi kisha kumzika mama yangu bila haki aina yote kupatikana. Siwezi tena kufumbia macho ujinga kama huo. Alisema hivyo Brighton. Wakati huo alikuwa hajafika nchini Tanzania. Lakini nilijaribu kuwasiliana vile vile na askari polisi ambaye ni rafiki yangu, alikuwa amejitolea kunisaidia katika mambo mbalimbali. Kitu ambacho aliniambia ni kwamba huyo rafiki yangu ni kwamba, Amos, kiukweli nilijitoa sana kukusaidia, lakini nilichokuja kugundua ni kwamba kuna askari polisi mkubwa kuliko mimi kasimamia swala hilo. Inawezekana vile vile anahusika katika huo mchongo wa kuteketeza familia hiyo ya mzee Michael. Kwa hiyo watu hawa wamejipanga sana kuweza kuhakikisha wanamaliza familia nzima ya mzee Michael. Kitu pekee ambacho nakushauri kwa sasa, hebu kaa mbali na hilo jambo kama bado unayapenda maisha yako. Lakini kama unahisi hauhitaji kuishi tena, basi endelea kufuatilia tu hilo swala. Mimi nimeamua kujitoa kabisa. Hata ule shahidi mshenga nimemwachilia tayari, kwa sababu kuna simu imetoka juu kabisa imenitaka kuweza kufanya hivyo. Sitaweza tena kukusaidia kwa jambo hilo. Kama utahitaji msaada mwingine mimi nitafanya hivyo, lakini kuhusiana na jambo hili mimi sitaweza kabisa. Bado napenda kuishi na nahitaji kuendelea na kazi, kwa sababu na watu nyuma yangu wananitegemea. Samahani sana rafiki yangu. Baada ya kupata habari hizo nilichoka kabisa, nikamtazama Brown, yeye wala hana hata habari kabisa. Ilibidi kuweza kusubiri Brighton mwenyewe aweze kurejea. Wakati huo kweli mzee Michael alifanya shughuli za msiba kama kawaida. Brian akazikwa bila uchunguzi wa kina kufanyika, ikabakia kwamba kajiua yeye mwenyewe kwa aibu. Baada ya siku moja kupita baada ya mazishi, watu wakiwa wametawanyika msibani kama ilivyo kawaida ya msiba ya mijini, Brighton alitia timu kutoka nje ya nchi alikotokea. Nilienda kumpokea uwanja wa ndege akiwa kasomea masuala yake ya sheria huko, ametoka zake huko kusomea masuala ya sheria. Kwa hivyo alipitiliza huko huko kutoka uwanja wa ndege mpaka makaburini alikokuwa amezikwa ndugu yake. Baada ya kufika makaburini, Brighton aliniagiza kutafuta vijana kwa ajili ya kuweza kuvunja kaburi alilokuwa amezikwa ndugu yake ili uchunguzi uweze kufanyika upya kwa namna nyingine tena na ya kitaalamu.
Kwa hivyo Brighton, hapo ndipo matatizo makubwa yalipoanzia, shida mpaka unamuona Brighton vile, hapo ndipo shida ambapo ilikuwa imeanzia. Sasa unajua shida ilianzaanzaje? Usiache kuendelea kusubscribe channel hii, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kufuatilia simulizi hii kwa ukaribu zaidi. Mimi sina la ziada. Mimi jina langu naitwa Sina Jina. Tukutane tena katika episode inayofuata. Bye bye.